Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tuliyonayo katika dawati letu la habari Jumapili. Wito watolewa kwa ndoa kongwe kuendeleza upendo katika maisha ya ndoa. Kongamano la uimbaji la watoto la wabaraka kwa wengi. Na katika habari za kimataifa, shirika la ADRA laendelea kusaidia nchi zenye majanga. Katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kwa wazazi kukuza vipaji vya watoto. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Semina elekezi kwa viongozi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania zenye lengo la kuwakumbusha namna ya kuongoza vijana zimefanyika mkoani Morogoro. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara hiyo kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Joseph Dizombe amesema semina hizo zinafanyika kila baada ya miaka 5 ili kusimamia viwango vya uendeshaji idara hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Nimepata fursa ya kuja kushiriki katika kongamano hili la kuhuisha Master Guide pamoja na tunu mbalimbali za uongozi katika vijana. Katika kongamano hili ambalo linasimamiwa au limesimamiwa na idara ya vijana Union ya Kusini mwa Tanzania chini ya uongozi wa Mchungaji Joseph Dizombe, lilikuwa na makusudi ya kufundisha mada mbalimbali, mada zinazohusu uongozi, mambo ya vijana, changamoto zao na jinsi ambavyo kanisa linaweza kuwasaidia hasa katika kipindi hiki cha utandawazi. Yamefundishwa mambo mengi, mambo ya jinsi ya kuwalea vijana katika changamoto hizi za tehama na mawasiliano ya mitandao, na jinsi ambavyo vijana wanaweza wakadumisha maadili yao ya Ukristo katika mazingira sasa, ambayo mada kuu ilikuwa ni kujenga mahali palipobomoka ili kufanya uinjilisti, kwa sababu huwezi kufanya uinjilisti huku maadili ya watu unaofanya nao yamebomoka.
Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri. Viongozi wanaofanya kazi na vijana katika Union ya Kusini mwa Tanzania, katika field na conference zote, wajumbe wake wamejihudhurisha hapa. Tumekuwa na wachungaji, tumekuwa na wazee wa makanisa, tumekuwa na viongozi waandamizi, tumekuwa na master guide waliohitimu lakini walioko mafunzoni, na tumekuwa na wakurugenzi wa vyama vya vijana katika makanisa mahalia. Jumla ya watu 450 wamehudhuria mafunzo haya. Kwa kweli hamasa imekuwa kubwa sana, hasa siku ya leo. Mchungaji Dr. Rabson Nkoko ambaye ndiye katibu wetu mkuu wa Union alipotoa somo lake la pekee sana linalohamasisha kujenga palipobomoka, ambalo ndio lilikuwa neno kuu, kutengeneza palipobomoka. Kwa hiyo ametutia hamasa ya kwamba kila mmoja aangalie katika maisha yake ni wapi palipobomoka.
Nimebarikiwa na mkutano huu ambao ni mkutano tunaitwa Refresher Course kwa ajili ya idara ya huduma vijana katika union yetu ya Kusini. Tumebarikiwa na huu mkutano kwa namna ya pekee kwa sababu una moto unaosema nitakwenda kutengeneza palipobomoka. Hakika mkutano huu umenibariki binafsi, na namshukuru pia mkurugenzi wetu wa idara ya huduma ya vijana katika union yetu Pastor Dizombe, pamoja na mkurugenzi na wakurugenzi wengine, lakini pia na mkurugenzi wangu wa idara ya huduma ya vijana katika conference yetu ya Kusini Mashariki mwa Tanzania Pastor Samuel Michael, chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Pastor Steven Ngusa.
Naam, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo wito umetolewa kwa wanandoa wakongwe kudumisha upendo na amani ili kuhakikisha upendo huo unaendelea kudumu ikiwa ni kanuni ya mbinguni. Kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Harun Kikiwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amina. Haleluya. Haleluya. Sema amina kama umebarikiwa na tukio hilo. Tukio lingine, kaka Benedikto anakwenda kumpokea mwenzi wake ambaye amemchagua kwamba awe naye na kuambatana naye siku zote za maisha yake, na atamkabidhi ua kwa ajili ya pendo. Sema amina kubwa kwa tukio hilo.
1 jumlisha 1 sawasawa na 1. Hizo ni hesabu za kimbingu katika swala zima la taasisi ya ndoa. Jambo hili limetimia leo katika mji wa Sumbawanga katika kanisa la Jangwani, mahali ambapo Beni Ntinda pamoja na Everlight Mshana wameunganishwa kwa ndoa halali na mchungaji William Izungo kutokea katika lile jimbo la ECT. Fuatana nami uweze kushuhudia namna ambavyo mambo yalivyokuwa katika kanisa.
Benedikto Ntinda na Everlight Mshana wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu. Na kwa mambo hayo wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji William Izungo natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi, wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ndoa ni taasisi miongoni mwa taasisi ambazo Mungu alizianzisha. Ndoa ni taasisi ya kwanza kabisa. Natoa wito kwa ndoa zote za muda mrefu au zinaitwa ndoa kongwe, yaani ambao wanafamilia wa miaka mingi katika familia zao, ya kwamba jamani, dumisheni upendo katika familia. Upendo hauishi, unapaswa ndio uzidi kuongezeka, kila mmoja na mwenzake wakivumiliana na kuishi kwa upendo na amani katika nyumba zetu, na ndipo zitakuwa nyumba zilizo tayari kwa ajili ya ufalme wa mbingu.
Leo hii kumekuwa na changamoto nyingi sana katika jamii. Tunaona vijana wakiwa wanaanza kuishi kwa kuchukuana tu hivi, kuanza maisha bila taratibu. Lakini tunaposoma kwenye neno la Mungu, neno la Mungu limetoa utaratibu wa namna ambavyo watu wanapaswa kuishi, waanze maisha baada ya kuingia katika ndoa takatifu. Na hivyo leo imekuwa siku ya pekee sana. Kijana Benedikto pamoja na Everlight wao waliamua kuanza na Mungu. Na hivyo ndoa yao hii imekuwa ni ya pekee sana. Tunaona wakiwa wanaanza maisha pamoja na Mungu. Wito wangu kwa wanandoa na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa ni kwamba muwe wavumilivu. Mambo mazuri huchukua muda. Kwa hivyo inawezekana kuna mambo fulani mliyatarajia ya kwamba yatatokea na bado hayajatokea, mko kwenye ndoa, basi muwe na subira, muwe wavumilivu. Na wale ambao mko kwenye uchumba, huenda kuna mambo ambayo mnayapanga bado hayatokei, kumbukeni ya kwamba mambo mazuri huchukua muda. Iweni wavumilivu, mtegemeeni Mungu, naye atawasaidia katika kuanza safari ya ndoa, lakini kuendelea na safari ya ndoa pia.
Nao wazazi wa bibi na bwana harusi kwa nyakati tofauti wameeleza ya kwamba jambo hili la vijana wao kuanza maisha ya ndoa kanisani limekuwa baraka sana na furaha sana katika familia zao, lakini limemtukuza Mungu.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa namna pekee kwa ulinzi na uwezo na mibaraka mbalimbali ambayo ameendelea kutupatia katika maisha yetu, hususan katika familia yangu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu amenipatia maono ya kuweza kuwawezesha vijana wangu, hasa kijana wangu Beni, mpaka amefikia hatua hii ya kumpata mwenzi na kwa kupitia taratibu zinazokubalika za Mungu.
Kwa kweli ninasema Bwana asifiwe sana. Na waasa vijana wengine ambao wako ndani ya kanisa, hebu wajaribu kufuata au kuiga nyendo za rafiki yao Beni. Amefuata nyendo ambazo zinakubalika na mbingu. Hivyo vijana na wasihi na washauri, hebu tuige mfano ambao amefanya rafiki yenu Beni.
Nimefurahi sana kwa siku ya leo. Siku ya leo kwa kweli imetuinua sana. Namshauri binti yangu, huko anakoenda atakuta wazazi kama sisi. Lakini kubwa zaidi amtangulize Mungu. Maana kwa Mungu, Mungu kwanza na mengine yote yatafuata.
Kwa siku ya leo nina furaha sana kwa sababu pacha mwenzangu amepata mke. Hiyo ni furaha yangu kubwa sana. Japokuwa tulizaliwa wote, lakini kwa hili tukio amenitangulia, naamini Mungu ni mwema. Na mimi mwakani nitafanya jambo. Na washauri vijana wenzangu waweze kufuata njia sahihi, waweze kufuata taratibu za kanisa hasa katika swala la kuoa au kuolewa.
Naam, kutoka hapa hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani, mahali ambapo Everlight Mshana pamoja na Beni Ntinda wameunganishwa. Sina la ziada, mimi ni mchungaji Haruni Mikikiwa, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, Benedicto Ntinda ni miongoni mwa watumishi ndani ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na sisi tunamtakia kila la heri katika maisha hayo mapya ya ndoa. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya huduma za watoto Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT imefanya kongamano la uimbaji kwa watoto katika eneo la Ifakara, ambapo zaidi ya watoto 100 wameshiriki tukio hilo lililofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Maendeleo. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa eneo la Ifakara kuwa na kongamano la uimbaji la watoto, kituo hiki kimeshuhudia vipaji vya watoto ambao walijitokeza kwa wingi kushuhudia uwezo wa kila mmoja anavyotumika shambani mwa Bwana. Mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Bi Elizabeth Masele, ametoa pongezi kwa wazazi na walimu waliojumuika na watoto hao, huku akiwasisitiza ya kuwa watoto wameletwa duniani kwa makusudi maalum.
Kwa kweli tumekuwa na siku ya pekee hapa katika kanisa la Maendeleo katika mtaa wa Ifakara. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na tukio kubwa sana katika idara ya huduma za watoto, tukio la kongamano la mziki pamoja na uibushaji wa vipaji ndani ya watoto. Tangu asubuhi tumekuwa mahali hapa, tumesikia na kushuhudia watoto wakifanya mambo mazuri ambayo walimu wamejitahidi sana kuwasaidia na kuwaelekeza. Tumeshuhudia nyimbo zikiimbwa, watoto wamemsifu Mungu kwa sifa, wamefurahia kuwa hapa wakiimba nyimbo, lakini tumesikia watoto wakikariri mafungu. Namna gani watoto wana uwezo, hata kuna binti mmoja amekariri sura nzima, mafungu karibu 50, kuonyesha kwamba walimu wanafanya kazi nzuri sana katika idara hii ya watoto. Lakini pia tumeona watoto wakihubiri, anahubiri, anatoa kabisa somo na kutoa wito, somo linaloeleweka. Kwa hiyo tumeshuhudia namna gani watoto wana uwezo kama tukikaa nao vizuri na kuwaelekeza, hakika Mungu amewekeza ndani yao karama mbalimbali. Na hiyo nitoe wito kwa washiriki ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ya kwamba Mungu anaposema kwamba tuwalee watoto katika njia ipasayo ni hakika. Tukiendelea kuwafundisha watoto wetu na kuwaelekeza kuisoma Biblia na wakaifahamu vizuri, lakini pia tuwaambie kwamba Mungu alipowaumba hajawaleta duniani kwa bahati mbaya. Kila mtoto ana kitu cha kufanya ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Wana uwezo, wana vipaji mbalimbali.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na kipindi kizuri ambacho tumejua vipaji vikubwa vya watoto katika nyimbo, Katika mahubiri. Tumemshangilia Bwana kujua vipaji vya pekee katika kongamano hili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu walimu wetu wamejitoa vizuri, wamewafundisha watoto katika hali nzuri na ya kupendeza. Watoto wakifundishwa vizuri watakuwa viongozi wa kanisa la kesho. Nitoe wito kwa wachungaji wa mitaa, viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, walimu wa watoto katika kanisa kwa ujumla wake, hasa katika conference yetu ya Mashariki na Kati mwa Tanzania, tuchukue nafasi ya pekee kuwajenga watoto, kuwafundisha watoto, kuwakuza watoto. Wana njozi kubwa, wana mambo makubwa kama tukiwajali na kuwafundisha kwa ajili ya ufanisi wa kanisa la Mungu.
Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho utoweka kabisa.
Kwa upande wao, wazazi waliojumuika na watoto hawa hawakusita kutoa pongezi kwa walimu ambao wanajitoa kwa hali na mali katika kuwafundisha watoto ambao wanatoka katika familia na malezi tofauti tofauti.
Nachoshuhudia kwamba mtoto huyu alijifunza uimbaji tangu alipokuwa tumboni. Nilipokuwa na ujauzito wake, nilikuwa napenda kuimba, na hivyo nikaona kwamba alipozaliwa akawa anapenda kusikiliza nyimbo, hata kama akiwa analia, ukimwekea nyimbo anatulia na anaweza kulala kwa utulivu. Ndipo nilipogundua kwamba huyu mtoto ana kipaji, na kupitia hivyo nikaweza kumwendeleza, na mpaka sasa naona anakifanya kile ambacho Mungu amekiruhusu kipite katika uwezo wake, na katika umri wake mdogo anaweza kufanya kitu ambacho kinaonekana na watu wanaweza kujifunza, na hata watoto wenzake pia wanajifunza kupitia kwake.
Wakieleza furaha yao, watoto nao hawakusita kuonyesha nyuso zao baada ya kushiriki tukio hili.
Kwa majina naitwa Miriam Samueli, natokea kanisa la Maendeleo SDA Church. Nimefurahia kongamano la leo na nina furaha kubwa kuonana na ndugu jamaa na marafiki waliosikia makanisa mbalimbali, na nimejifunza kuhusu hili kongamano la leo vitu vingi.
Na waomba wazazi waweze kutusaidia na watuachie ili tuweze kufanya mafunzo, tuweze kuinua vipaji vyetu na tuweze kumfanyia Bwana kazi yake, ili siku atakapokuja aweze kuchukua watoto wake na hatimaye tukaokoe ulimwengu mzima uliopotea katika dhambi na kuchukua kuleta nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo wazazi, naomba utusaidie kutufundisha pamoja na walimu wetu wanapokuwa wakiomba kwa ajili ya kutufundisha, muweze kutusaidia.
Naitwa Grace Andrea, nimefurahia kongamano la leo. Natamani tena mwakani liwepo.
Kwa kongamano la leo nimeliona zuri, linavutia, na nimejifunza kuwa tuinue vipaji hata kama ambayo hauna nia ya kuimba. Nilivyoona wenzangu na mimi nitamani kuimba. Kwa hiyo nimevutiwa na uimbaji wao, kupiga kinanda, wahubiri na vinginevyo.
Kongamano hili la uimbaji la watoto limefanyika katika maeneo matatu tofauti, ikiwa ni Dar es Salaam, Morogoro pamoja na eneo la Ifakara. Kongamano hili limelenga kuibua vipaji vya watoto ambavyo vitasaidia kanisa katika kufikisha ujumbe wa neno la Mungu ulimwenguni. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la bonde la Ifakara lililo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na tukiwa tumesalia katika kongamano hili la watoto kwa hapa jijini Dar es Salaam, wazazi wametakiwa kutoa kipaumbele kwa matukio ya idara ili kuwafanya watoto waendelee kuimarika kiroho na kumjua Mungu zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, tumeandaa kongamano hili la watoto kwa ajili ya uimbaji na kuibua vipaji. Hakika tumeuona mkono wa Mungu kwa sababu tumeona mafanikio. Kila mwaka tumekuwa tukiwa na makanisa yanaongezeka. Mara ya kwanza tulianza na makanisa 5, baadaye tukaja na makanisa 11, baadaye makanisa 22, lakini safari hii tumekuwa na makanisa 32. Wito ambao nafikiri umekuwa ni wimbo wa kila siku. Tunatamani kuona watoto wanapokuja kwenye kongamano wakiwa na sare zenye rangi ya idara. Rangi ya idara ya watoto ni bluu, njano na nyekundu. Lakini watoto wao wana sare. Sasa unakuta wakati mwingine makanisa mengine pia hayahimizi hilo. Lakini pia makanisa mengine badala ya kuzuia siku mbili wamehudhuria siku moja. Ukiuliza sababu wanakwambia tuna kanisa letu wamesema wanajenga, wana ujenzi wa kanisa, kwa hiyo hawawezi kutupatia nauli na chakula cha siku mbili. Sasa unajiuliza, hivi ni kweli hata nyumbani tukiwa tunajenga watoto hawali, watoto hawavai, watoto hawaendi shule? Jibu linakuja hapana. Kwa hiyo wito wangu kwa makanisa, wawape kipaumbele watoto au idara ya watoto, kwamba kunapokuwa na vitu kama hivi watoto wanakuja kujifunza vitu vipya. Wakirudi makanisani hawarudi kama walivyo. Lakini pia walimu ni sehemu ya kupeana chachu, nani amefanya nini, nani hajafanya nini, wapi nimelega, wapi nimefanya vizuri. Kwa hiyo ni wasihi tu makanisa na wachungaji na wazee wa makanisa na washiriki kwa ujumla waone swala la watoto walipe kipaumbele katika makanisa.
Pale kuna mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Alikataliwa na kudharauliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Alidharauliwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Mwangalia mwanakondoo akilia, anaonewa, anaonewa kwa ajili yako wewe baba, anaonewa kwa ajili yako wewe mama, anaonewa kwa ajili yako mtoto, analia kwa ajili yako wewe mwalimu. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Nasema tena, kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Pale kuna uzima, pale kuna uzima, pale kuna uzima milele.
Tumeona vipaji walivyo navyo watoto vya kushangaza. Wengine ni waimbaji wazuri, wengine ni wahubiri wazuri, na tumeona wapiga piano wazuri wakipiga kwa ustadi kabisa. Na katika kipindi hiki cha Nitakwenda, ambapo kila karama aliyo nayo mtu kanisani, kanisa kama mwili inapaswa kuunganishwa pamoja, tunaona kabisa kwamba vijana hawa, watoto hawa, ikiwa wataandaliwa vizuri, wakatengenezwa kama timu, wakajiunga pamoja, tunaweza tukawa na timu kubwa ya kuimaliza kazi. Alafu hawa watoto pia nimejifunza kitu kimoja kwamba ni watoto ambao wanapopewa kazi ya kufanya hawajiulizi, lakini pia sio waoga. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba ikiwezekana hata katika kongamano lijalo, hebu tuongeze hata muda kidogo, kwa sababu kuna watoto wamekuja hapa na vitu vingi na hawakuweza kuvifanyia kazi, na kwa watoto hiyo ni huzuni na inaweza hata ikaafisha karama zao. Lakini kwa haya walioyaonyesha, kama makanisa yaliyowaleta karibu makanisa 30 na kitu hapa, wakadumisha hicho walichokileta, tuna jeshi kubwa la kuimaliza kazi. Na unajua tunaposema nitakwenda, watoto hiyo hawana shida.
Kongamano la mwaka huu na mwaka jana la tofauti kubwa sana, kwa sababu kongamano la mwaka jana lilikuwa ni kongamano la siku moja, lakini waliohusika kuratibu kongamano la mwaka huu lilikuwa ni kongamano zuri kwa sababu lilichukua takriban siku mbili, ambayo jana ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya uimbaji na leo siku maalum kwa ajili ya vipaji na karama za mikono. Wito wangu kwa wazazi na walimu na waliodhamini kongamano hili, nipende kuwashauri kitu kimoja au kuongezea kitu kimoja. Kwanza nianzie kwa wazazi. Chachu kubwa ya mwanao ukimuona akija katika makongamano haya, anakuwa anajifunza mambo mengi sana na anakuwa anaweza kufanya program nyingi anapoona wenzake wanafanya program. Lakini pia wito kwa walimu na wazazi pia kuwatia moyo wazazi pamoja na wakurugenzi makanisani waendelee kuwa na moyo huo kuwafundisha wanafunzi au watoto ili waweze kumtumikia Mungu.
Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Kati mwa Tanzania ambapo wito umetolewa kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kati na kuongeza kasi ya ununuzi wa vitabu vya utume na kuweza kuvisambaza katika maeneo na taasisi mbalimbali ikiwemo bungeni, sokoni na magereza, ili watu waweze kumjua Mungu kupitia uinjilisti wa vitabu na kujiepusha na madanganyo ya siku za mwisho. Kutoka mkoani Dodoma, Faustin Gim Galafoni ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito umetolewa kanisa la Adventista wa Sabato Ntyuka jijini Dodoma na mkurugenzi huduma za uchapishaji kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la Kati mwa Tanzania CTF, Mchungaji Harold William Lisi, katika hitimisho la juma la uchapishaji lililoanza Aprili 9 hadi 16, 2022.
Upande wa kanisa la Dodoma Kati, washiriki wamenunua vitabu ambavyo wamejielekeza kuvigawa, vingine vitakwenda bungeni kuwagawia waheshimiwa wabunge na vingine wanapeleka katika gereza la Isanga, na vitabu vingine vimepelekwa katika chuo cha St. John na maeneo mengine. Kila kanisa lilikuwa na programu yake. Na kwa upande wa hapa Ntyuka, washiriki wamenunua vitabu ambavyo wanaenda kuvigawa katika maeneo mbalimbali ambayo kanisa limepanga kwenda kupeleka. Kila kanisa lilikuwa na lengo lake. Tulilenga kwamba kila mshiriki angalau anunue kitabu kimoja na kuendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kanisa mahalia, na kila mshiriki, kila kanisa mahalia mshiriki angalau anunue kitabu kimoja na kuendelea. Kwa hiyo wengine wamenunua vingi.
Katika mahubiri yake, Mchungaji Lisi ametahadharisha waumini kuwa makini katika siku za mwisho zilizojaa misukosuko na manabii wa uongo.
Sasa pamoja na hatari hizi ambazo nazigusia, kuna hatari mbaya zaidi inayotishia au inayoangamiza mioyo ya watu wengi. Hiyo ni hatari katika mambo ya kiroho, mambo ya dini, mambo yanayohusu imani. Hiyo ni nini? Ni hatari ya kupotezwa katika mambo ya dini, mambo ya imani. Hii ndio ile inayoitwa madanganyo ya shetani ya siku za mwisho, hali ambayo itawafanya waumini wengi waache imani, hata yakini walio wateule wa Mungu, wakafuata mafundisho ya uongo yanayodanganya.
Nao baadhi ya washirika wa kanisa la Adventista wa Sabato Ntyuka jijini Dodoma, akiwemo Mwita John pamoja na Monica Wijila, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli leo imekuwa ni siku nzuri sana, siku ya uchapishaji, kwa maana ya kwamba kumekuwa na juma zima la kuweza kuzungumzia kuhusu machapisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini basi leo kwa namna ya pekee Mchungaji Lisi ameweza kuzungumzia kuhusu pia manabii wa uongo.
Tumeweza kupata masomo mbalimbali kwa mfululizo wa wiki zima, lakini kwa neema ya Mungu siku ya leo tumeweza kupata somo kupitia kwa mchungaji wetu ambaye ni mkurugenzi wa uchapishaji CTF, ambaye somo limetubariki likitusisitiza ni jinsi gani tunaweza kuepuka uongo wa shetani kupitia kusoma neno la Mungu.
Ninawaasa Wasabato wenzangu na wengine ambao pia sio Wasabato wasome maandiko mbalimbali. Tusome sana, kwa sababu unapokuwa umesoma maandiko na ukayaelewa vizuri, huwezi kudanganywa.
Leo tumekuwa na sabato ya pekee sana, sabato ya uchapishaji. Na kimsingi kama kanisa letu tumeendelea kuwa na mipango na mikakati ya kuwafikia watu ambao sio wa imani yetu kupitia vitabu ambavyo vimelenga kuwafikia. Kwa leo tumehitimisha tukiwa na vitabu karibia 150, lakini pia tumepata keshi na ahadi ambayo muda si mrefu vitakuwa vikinunuliwa hivyo vitabu na kufikishwa kwenye maeneo husika ambayo tumeyakusudia, hasa ni maeneo ambayo yanatuzunguka, lakini pia pamoja na maeneo ambayo makundi yetu yapo.
Juma la uchapishaji limeanza Aprili 9 na kuhitimisha Aprili 16, 2022, ambapo limekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo upelekaji wa vitabu vya utume vikiwemo Sabato ya Kweli, Nuru Safarini katika maeneo na taasisi mbalimbali ikiwemo bungeni, magerezani, sokoni na vituo vya mabasi. Lengo ni watu kumjua Mungu wa kweli na kujiepusha na mafundisho uongo katika siku hizi za mwisho. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gim Galafoni, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Gim Faustine Galafoni kwa taarifa hiyo. Na katika hatua nyingine, wito umetolewa kwa kanisa kuhakikisha wanawashirikisha watoto katika kufanya uinjilisti, kwani wanao mvuto wa pekee na hivyo wakitumika katika kazi ya Mungu, kazi ya Mungu itasonga mbele. Tupate taarifa zaidi.
Hiki kitabu unampelekea madam wapi? Usimpe baba. Baba ikitaka usiruhusu, usimpe baba wala usimpe mama, mwambie akanunue cha kwake. Sawa? Ninawapa zawadi kwa ajili ya wokovu wa walimu na kwa ajili, siku nyingine nitawapa kwa ajili ya kwenda kuwapelekea rafiki zenu shuleni, sawa? Ukiwapa unamwambia nenda kasome, Mungu ana neno lake kupitia wewe.
Watoto wana mvuto wa pekee sana sana. Nimeshafanya kazi na watoto tulipoenda Masuguri kwa ajili ya kufanya uinjilisti kipindi cha nyuma. Unajua mtoto ni mtu ambaye akimpelekea mtu mzima kitu hawezi kukataa. Lakini mtoto ana uwezo wa kumuinfluence na kumvutia mtu mzima pale anapokuwa ameelewa anachokifanya. Kwa hiyo binafsi agizo la kwamba nendeni mkawafanye wataifa kwa wanafunzi, ukisoma kitabu cha Luka 24 mstari wa 49 ambao ilikuwa fungu letu na 48, kwamba Mungu anawatuma wanafunzi wake. Katika wanafunzi, inaposema neno wanafunzi haimaanishi watoto hawahusiki. Watoto wana mvuto mkubwa kwa walimu wao, wana mvuto mkubwa kwa wazazi. Ni mtu ambaye hata akija na tabasamu ana furaha, akikupa kitu huwezi ukakataa. Kwa hiyo mimi binafsi nimefanya kazi na watoto na naendelea kuwa recommend kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Wito kwa kanisa na wazazi ni wazazi wasapoti watoto, wawape nafasi, wawatengeneze. Unajua mtoto anaweza kuwa vile ambavyo wewe unataka kuwa kama ukimfanya akianza tokea yuko mdogo. Kwa hiyo tuwahamasishe, tukiwapa roho ya wao kutumika katika uinjilisti, wanaweza wakawa wainjilisti wakubwa sana na wanaweza kutangaza habari za Mungu.
Naam, hongereni sana watoto kwa kutumika, na sisi tunawatakia kila laheri katika kazi hiyo ya uinjilisti. Hivi sasa mtazamaji, tunaelekea kivulini. Chini ya kivuli juma hili tunayo mazungumzo ya sehemu ya pili kati ya mchungaji Harun Kikiwa na Mama Sechelela Rejeto walipozungumza juu ya mradi wa maua.
Na mpenzi mtazamaji, nikukaribisha katika kipindi cha Kivulini, ikiwa ni sehemu ya pili, yaani mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita. Na leo Kivulini inatokea katika maeneo ya Changanyikeni yaliyopo jijini Dar es Salaam, nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa nilipo ni Suji Apartment. Leo tunakwenda kuzungumzia juu ya mradi wa Suji Flowers. Mbele yako mimi ni mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, na nipo na Sechelela Yaledi Lejeto ambaye anafahamika kama Mrs. Roy, Mrs. Roy. Yeye ndiye mmiliki wa hii miradi na msimamizi mkuu wa hii miradi. Tuambie changamoto ambazo unakumbana nazo katika biashara hii ya maua.
Changamoto, kuna wakati maua mengine yanakufa. Mfano msimu huu wa mvua, kuna maua jamii ya cactus yanaweza kufa kwa kuzidiwa maji. Kuna wakati wa ukame, ukame unakuwa mkali sana, maua yanaungua. Jua sasa hivi ni kali, maua yanaungua. Wakati mwingine kuna wadudu wanakuwa kwenye maua, kwa hiyo unakosa labda dawa au unapiga dawa zinakufa. Wakati mwingine hakuna wateja, Mfano kipindi cha Disemba watu hawanunui sana maua, wananunua nguo na school fees na nini. Kwa kama biashara nyingine zina msimu. Ila wakati huu wa mvua tunafurahi kwa sababu maua mengi yanapendeza, yanakuwa vizuri.
Unafanyaje kupambana na hizo changamoto ili usiumbe katika mradi huu wa maua?
Ninakazana kwanza kutofautisha kati ya biashara, pesa za biashara na pesa za matumizi mengine. Kwa hiyo inanisaidia kutunza mtaji wangu. Lakini pia ninaweka malengo kwamba ninataka mfano Disemba nipate kiasi labda let's say milioni 5, 10 au 20. Je, nitazalisha maua mangapi ili niweze kufikia hilo lengo? Kwa ukiwa mzalishaji, usiishie tu kuwa muuzaji, kuwa na mzalishaji. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtaji wako hauyumbi, mtaji wako unazidi kukua na kuto kutumia ovyo pesa. Lakini Mungu akiwa business partner, mfanye business partner, mbia mwenzako katika biashara, Mungu anabariki biashara, unashangaa, unakwenda, hata katika changamoto. Biashara ambayo unaitolea zaka, sadaka, Mungu anailinda vizuri kwa sababu anajua kwanza unabariki wengi, unaajiri watu, unatoa zaka na sadaka. Unakwenda vizuri ukimtegemea Mungu, ukimweka Mungu kwanza, ukawa mkweli kwenye biashara yako, ukaweka malengo, ukafuata zile kanuni zote za biashara. Kuna kuanguka ndiyo, lakini kufanikiwa kupo pia.
Mungu kwanza, mengine
Baadaye.
katika mradi wa maua. Ukishamfanya Mungu kuwa wa kwanza, tunaona matokeo. Hata katikati ya changamoto Mungu anakupitisha. Labda niulize, ukiangalia umetoka kwenye biashara ya nguo, sasa uko kwenye biashara ya maua, wapi kumekuwa na faida kubwa
Biashara ya maua ina faida kubwa.
kubwa?
Ndiyo, watu hawajui, lakini biashara ya maua ina faida kubwa.
Unajua mimi nikiangalia maua, yani maua tu maua, nashangaa kwamba unapanda ndege unaenda nchi ambayo unatumia gharama karibia milioni 3, unakwenda kufuata maua. Hayo maua unabeba kwa tipa, kwa mafuso, yani yanakuwa ni makontena au yanakuwa unakuja na kiasi gani?
Inategemea na mtaji, inategemea ni aina gani ya maua. Kuna maua mengine yanasafirishwa yanaitwa bare root, wanatoa mizizi, kwa linakuja limekung'utwa udongo wote, limefungashwa kwenye magazeti. Kwa hayo yanakuwa na uzito mdogo, unaweza ukabeba mengi. Kuna maua mengine yanasafirishwa na udongo wake, I mean zile kokopiti zake. Kwa hiyo kama una mtaji mkubwa utabeba mzigo mkubwa. Na haya maua tunaleta kwa ndege ya mizigo, kwa sababu yanatakiwa yakae kwenye chumba cha baridi. Huwezi kuweka na mizigo mengine, yatapata joto la kwenye ndege kwa sababu yanasafiri masaa mengi. Kwa hiyo yanakuja kwa ndege. Na ukubwa gani inategemea na mtaji wako.
Mtaji.
Ndio.
Kwa mwaka unaenda mara ngapi nchi zilizoendelea kufuata maua?
Mara 4, 5, 6 angalau kwa miezi miwili ninasafiri. Nchi nyingine naagizia.
Mara 4, 5, 6. Na nauli ndio hizo milioni 2, 3. Na bado faida ipo.
Faida ipo, Pastor.
Una lipi la kumwambia mpenzi mtazamaji kuhusiana na faida ya kuweka au kupamba maua ya natural, ya asili katika nyumba yake? Kuna faida gani?
Mpenzi mtazamaji, biashara ya maua ina faida nyingi. Kwanza, kama umeweka nyumbani kwako kama mimi, panapendeza sana. Ukirudi unasikia furaha na amani moyoni. Biashara ya maua unapoweka hapa maeneo, kama unafanyia maeneo ya nyumbani kwako, hulipi kodi kwa mtu. Usimamizi unakuwa ni wa karibu sana. Kwa hiyo vijana kukuibia au watu kukuibia inakuwa ni kidogo. Lakini unapata kipato. Unapata muda wa kuzalisha yale maua, unapata muda wa kusimamia biashara yako, lakini zaidi ya yote unabariki wengine kwa kuwaajiri. Na unapata zaka na sadaka, na unaweza kufanya mipango yako mingi tu kwa sababu biashara ina faida.
Eneo hili la maua, ni matukio gani mengine ambayo huwa yanafanyika katika eneo lako la maua?
Sisi hapa tunafanya, watu wanakuja kufanya photoshoot, kupiga picha za harusi, za kitchen party, za birthdays, lakini pia katika hii bustani yetu watu wanakuja kufunga ndoa hapa hapa na kufanya sherehe. Anafunga ndoa, anapiga picha hapa hapa na anafanya reception yake hapa hapa.
Kwa maana pia unapika,
Tunapika ndio. Ukija hapa kwetu sisi ni kila kitu tunakupatia.
na kama bibi harusi na bwana harusi wanataka wapumzike, mna maeneo ya kupumzisha watu kwenye maua haya?
Tuna nyumba, ndio, tuna nyumba ambazo ndani zina kila kitu. Kwa hiyo maharusi wanakuja na nguo zao tu, lakini hata wakitaka kutengeneza juice, wakitaka kujipikia, hata watu ambao sio maharusi wanakaribishwa. Tuna nyumba ambazo zina kila kitu ndani yake.
Na zenyewe zinaitwa hivi Suji Flowers au zinaitwaje?
Zinaitwa Suji Apartments. Hapa Suji Apartments.
Suji Apartment. Mtazamaji, kutoka kwenye mradi wa nguo hatimaye maua, lakini pia na eneo la kupumzika lililotulia katikati ya bustani kama bustani ya Eden, unakutana na Suji Flowers. Labda kabla tujamaliza, kuna mtu ambaye anatamani kupata maua au anatamani kujifunza zaidi, anatamani naye kuanza. Nafahamu wewe kwa sababu unarudisha zaka na sadaka, huwezi ukawa na uwivu wa kumsaidia mtu mwingine kumfundisha, atatamani kuwasiliana na wewe. Labda ungemwambia pia namba yako.
Karibu sana, ninafundisha bure. Nitakufundisha mpaka utakuwa na nitatamani ukuwe mkubwa kuliko mimi. Namba ya simu ni 0754 29 45 58. Ninarudia 0754 29 45 58. Karibuni sana.
Nimefurahi sana. Watu wengi wanaofanya miradi mbalimbali huwa hawako tayari kufundisha, lakini huyu dada Sechelela ametoa nafasi. Kwanza maua yanapatikana, lakini pili elimu atatoa bure kwa wewe ambao unatamani kuanza mradi huu, na wewe ambao unatamani nyumba yako ipendeze pia utayapata maua. Leo nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mrs. Loy, kwa jina lake ni Sechelela, na tukiwa hapa hapa katika maeneo ya Changanyikeni jijini Dar es Salaam, na ndiko mahali ambapo Kivulini yetu imepatikana. Sina ya ziada. Mimi mtangazaji wako ni mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa. Endelea kuwa nasi katika kipindi cha Mbiu ya Kusini. Endelea kuisikiliza chaneli yako pendwa Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini, na mtazamaji, naamini umejifunza mambo mengi kupitia hayo tuliyoyasikia. Na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekani ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Akawaagiza wamwage mapipa 12 juu ya kuni na juu ya kafara, na maji yalikuwa ya shida, mvua haijanyesha miaka 3.5, lakini watafute maji mpaka mifereji ijae maji. Ndipo aliposimama Eliya. Hasemi Mungu tu, anasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu. Huyu mtu ambaye sifa zake ni nyingi hivyo, amezaa mataifa ya dunia. Yeye anaitwa rafiki wa Mungu. Yeye anaitwa baba wa imani, na sisi wote ni watoto wake. Hata Mungu anajulikana kama ni Mungu wake. Mtu wa namna gani huyu? Niombe ombi moja. Naomba watu wa Kararasi, Mungu aitwe Mungu wenu. Wazee wangu mlioko hapa ambao umeishika imani miaka mingi, akina Kitiu na wenzake, ninaomba muishike dini na mumshike Mungu, na watu wengine waseme huyu ni Mungu wa mzee Kitiu, huyu ni Mungu wa Sigoma, huyu ni Mungu. Samahani, wengine sijawajua majina yenu. Mungu wa mama huyu. Usipoamua kuwa na Mungu, usiingie nusunusu kwa Mungu, ingia mzima mzima, na watu wamwite Mungu kuwa ni Mungu wako. Wamwite Mungu kuwa ni Mungu wako kabisa kabisa. Wamwite Mungu kuwa ni Mungu wako. Kule Usukumani, mzee niliyemuona siku za mwisho, nilimuona kwenye makambi alipokuwa amekuja mchungaji Josia Mwakalinga marehemu. Ndipo nikamuona mzee Nathani kule Usukumani. Yeye huyu mzee alikuwa amejaliwa na Mungu, amembariki, alikuwa na matrekta, alikuwa na malori, alikuwa na ng'ombe. Bo, mzee wa imani Nathan. Wale wazee walimjua na watu wa kijiji walimjua. Makambi yanapofika, anatoa malori yake na matrekta yake, yanasomba watu kwenda kwenye makambi bure. Mungu wa ajabu huyu. Na kila mwaka aliita wachungaji na wazee wa kanisa, wakasimama kwenye zizi lake kuhesabu ng'ombe wake zaka kila mwaka. Na wakati kama kumetokea janga, mvua imegoma, watu wa kijiji walikuwa wanakusanyika, wanaleta wale waganga wa kuleta mvua, hawawezi kuleta. Baadaye mzee mmoja anasema, nendeni kwa mzee Nathani, yeye mzee yule ana Mungu wa kweli, atuombee tupate mvua. Na mzee akiinua mikono yake na kuomba, baada ya siku mbili tatu mvua inanyesha. Wengine mkipata kahaweni kidogo tu, kawa na kamari kidogo, kiburi kikubwa. Badala ya kutumia ule utajiri kwa utukufu wa Mungu, unautumia kwa kiburi. Ninawaomba watu wa Mungu mnaonisikiliza, mfanye kuwa Mungu Mungu wako.
Na mtazamaji, tumerejea, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa ndoa kongwe kuendeleza upendo katika maisha ya ndoa. Kongamano la uimbaji la watoto la wabaraka kwa wengi. Na katika habari za kimataifa, shirika la ADRA laendelea kusaidia nchi zenye majanga. Katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kwa wazazi kukuza vipaji vya watoto. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la misaada na majanga la Kiadventista ADRA limeendelea kutoa misaada mbalimbali ya kijamii katika maeneo yanayopitia migogoro ya kisiasa. Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa shirika la maendeleo na misaada la kanisa la Adventista wa Sabato ADRA, Michael Kruger, hivi karibuni ametoa tamko juu ya misaada inayotolewa na shirika hilo huko nchini Ukraine na maeneo ya karibu. Kruger amesema Ulaya inapambana na zahama ya muda mrefu ya ukosefu wa haki za kibinadamu na ADRA imekuwa sambamba tangu mgogoro huo ulipoanza Hapo Februari 24 na imekuwa ikisaidia jamii nyingi nchini Ukraine na katika maeneo ya karibu kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita sasa.
Into neighboring regions and are developing long-term programs for families and
Mahitaji ya misaada ya kibinadamu inaendelea kuongezeka na kubadilika kwa uhitaji wake. Kwa sasa, ADRA imepeleka timu nyingine ya utoaji msaada wa haraka nchini humo na kusaidia misaada zaidi ya kibinadamu na kusaidia kuokoa familia zilizotengana sambamba na kusaidia wale walio katika maeneo ya mapigano yaliyo karibu kabisa na maeneo ya uharibifu. Kruger anaendelea kusema, tumeongeza rasilimali zaidi kusaidia wakimbizi ambao wameingia katika maeneo jirani na wanaendelea kuandaa programu nyingine maalum kwa ajili ya familia na watoto. Anasema, tunataka kila mmoja kuwa na uwezo wa kupata elimu, huduma za watoto, kupata ajira, huduma za afya na mahitaji mengine ya muhimu ili kusaidia katika jamii zao. Kruger pia aliainisha, ADRA inashukuru Kanisa la Adventista wa Sabato, wadau, wafadhili na maelfu ya watu wanaojitolea bila kuchoka na mchango wao katika shirika hilo la kibinadamu kwa Kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni. ADRA imehakiki wito wake wa kusaidia, kulinda na kusimama kwa ajili ya watu wa Ukraine na jamii nyingine nyingi zinazokumbwa na mikasa isiyokwisha ulimwenguni.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunakuletea kikundi cha vijana wanne wadogo wanaomtumikia Mungu kupitia uimbaji, na hapa mwalimu anatoa wito kwa wazazi kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto. Tupate taarifa zaidi.
Mimi ni mwalimu wa kwaya, lakini pia nimeamua kufundisha pia watoto kwa sababu tunahitaji kukuza vipaji vya watoto wadogo. Mara nyingi tumewaona watoto kama ni watu ambao au labda hawawezi au hawajui, lakini ninaomba kitu kimoja. Unapokuwa na mtoto, jaribu kuangalia ni kitu gani anakipenda. Kama anapenda kuimba, basi endelea kukuza kipaji chake. Nimeona vipaji hivi kanisani, na sio hao tu, kuna watoto wengine wana vipaji. Wimbo huu ni wimbo wa kwanza, lakini tuna malengo ya kuendelea zaidi. Wana wimbo mmoja tu unaitwa Usiogope. Mimi wito wangu kwa wazazi kwamba tusiwaone watoto kama ni watu ambao hawawezi. Kuna watoto wenye vipaji, kuna watoto ambao hawana vipaji, lakini wakiunganishwa pamoja na kufundishwa wanakuwa kitu kimoja.
Na hongereni sana vijana kwa mwanzo huo mzuri, na sisi tunawatakia kila laheri katika huduma yenu hiyo ya uimbaji. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari Na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Maoni yake Elia Makali wa Singida, Tanzania, yeye anasema unapopatwa na changamoto au tatizo fulani, pale unapoona umeshindwa kuitafutia ufumbuzi, omba msaada kwa mtu mwingine ili uweze kutatua changamoto hiyo. Na maoni yake Agustino Ndola wa Tegeta, Dar es Salaam, anasema unapoanzisha jambo likazania mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo.
Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi, ni mashairi yake haya ya mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Usifiwe Mungu wetu unayeishi mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu alotufia dhambini. Yeye rafiki yetu katuokoa dhambini. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Anatupenda kwa nia, atuita ndugu zake. Shetani kitu zengea, tutakimbilia kwake, yu tayari kuokoa. Akuitapo uitike. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Yesu ni mwenye huruma ndugu, tunakwambia, ni mpole tena mwema tunapomkaribia. Ndiye Bwana wa uzima, mkombozi wa dunia. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto.